Mpaka saa 2:30, na nilionana na jopo la madaktari ambao walikuwa wanamhudumia mwenyekiti wetu, mzee wetu na baba yetu, na kwa hakika alikuwa anaonyesha matumaini ya kupata nafuu. Lakini ilipofika majira ya saa 5 akawa amerudi kwa muumba wake. Najua taarifa hii itakuwa imeleta mshtuko mkubwa kwa wananchi wa Zanzibar, kwa wanachama wa ACT Wazalendo Tanzania nzima na kwa Watanzania. Naomba kuchukua nafasi hii kuwafahamisha Watanzania kwamba Maalim Seif Sharif Hamad alitulea kiuongozi ambayo tutaweza kuendeleza maono yake, fikra zake na nia yake ya kuiona Tanzania yenye demokrasia na Zanzibar ambayo Wazanzibari wanaishi kwa maridhiano. Taarifa za mipango ya mazishi tutazitoa kwa umma baada ya mashauriano ya karibu kati yetu kama chama na serikali, kwa sababu Maalim Seif Sharif Hamad alikuwa ni kiongozi wa kitaifa. Kwa hiyo masuala yake ya mazishi yanashughulikiwa kwa mujibu wa sheria, na sisi chama tutatoa ushirikiano wote kwa serikali ili kuhakikisha kwamba tunamstiri mzee wetu kwa heshima anayostahili. Nachukua fursa hii kama kiongozi wa chama kuwaomba Wazanzibari, wanachama wa ACT Wazalendo na Watanzania kuwa na utulivu katika kipindi hiki cha mtihani mkubwa sana kwetu, kuondokewa na mwamba wa demokrasia ya Tanzania na mtetezi wa maslahi ya Zanzibar. Kwa ndugu, familia, watoto wa marehemu,